Mimi jina langu naitwa Mselem Faki Chum, ni msemaji wa Alkaida FC. Ama tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mgumu na mchezo ulikuwa mzuri. Yaani tangu ianze hii ligi, jana imeanza, lakini leo ndio ligi rasmi ndio imefunguliwa. Mechi ilikuwa nzuri alhamdulillah, tumecheza mpira na tumefanikiwa kama tulivyozungumza. Mimi nimezungumza mapema, ligi hii ya mle amle imeanza, lakini sisi Alkaida tumeanza pale tulipofikia ndio tumeanzia. Sisi hapa hii leo kama tunaanza tumecheza tu, lakini sisi tunaanza kwenye robo. Sisi huku tushapita kabisa. Sisi tunamtafuta nani mwenzangu wa kwenda tunaambia tunasonga naye mbele. Ama sisi kwa kweli hatuna ugumu, kwa sababu sisi tumejipanga. Tumejipanga alhamdulillah pande zote, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, viongozi, alhamdulillah tumejipanga kila kitu, hata mashabiki wetu nafikiri ndio mwenyewe ndio mnaona. Tunashukuru kwa kuja kutusupport inshallah, viongozi mbalimbali, wananchi mbalimbali na wazee mitaani, tunaomba wazidi kuja kutusupport inshallah kwa mechi inayofuatia.
Kwa majina naitwa Mohamed Masudi Dola. Kuhusu mchezo ulikuwa mzuri alhamdulillah, na tumefanikiwa kupata mchezo huu kwa sababu ya kujitolea na nidhamu zaidi na walimu walivyotueleza, na tukafanya wajibu wetu. Mashabiki ndio support yetu, waongezeke kama walivyokuwa leo, na tutaahidi kila mchezo tutapata ushindi.
Rajab Abdalla. Kwanza asante, na tunastahili kupewa pole timu kiujumla pamoja na mashabiki wetu, kwa sababu tulikuja kwa kujipanga kujua ni ushindi. Ni mchezo ulikuwa ni mgumu kiasi chake, lakini pia kwa upande wa waamuzi yalikuwa makosa hapa na pale, hiyo pia imechangia katika kupoteza huu mchezo. Kwa sababu ni goli lile, tukiangalia picha za marudio waamuzi wakapitie pamoja na kamati ya mashindano, lile goli tulilofungwa ni goli la offside. Lakini pia limetokea tukio hapa, mchezaji wa Alkaida aliudaka mpira kusudi, mwamuzi tayari anatoa second yellow card, tayari ameitoa mfukoni, lakini baada ya kutambua yule mchezaji kwa na ile ni second yellow card, akimpiga inakuwa ni red card, alirejesha kadi. Mimi sijajua ile kadi ilirejeshwa kwa namna gani kwa kweli. Kwa hiyo tunaomba kamati ya ligi watuletee waamuzi waliokuwa official ambao wanatambulika na ZFF, chama cha mpira, sababu hii ligi inaangaliwa, inarushwa live, viongozi tofauti wanakuja hapa, na gharama kubwa kabisa zinazotumika ni mashabiki kama Miembeni. Miembeni sio timu ya mtu binafsi kama anatoa pesa yeye, ni timu ya mashabiki ya wana Miembeni. Kwa hiyo inakuwa hasira za mashabiki ikionekana mchezo huu kuharibiwa na waamuzi, basi unaweza kupoteza ladha ya mashindano. Unaofuata tutatarajia ushindi, kwa sababu tumebakisha michezo miwili katika kila group stage, kuna michezo mitatu kwa kila timu. Tayari tumepoteza mchezo wa kwanza ambao Alkaida anahisi itakuwa ni mtu wa pili, na JKU wanaongoza kundi kwa magoli 4. Mechi ijayo ni kitu pekee ambacho kinaweza kuwapa matumaini wa mashabiki wa Miembeni na timu ya Miembeni ni kushinda tu, ambayo tutacheza dhidi ya Mwembe Makumbi. Na Alkaida wao nahisi wanacheza na JKU ambao wote wana pointi tatu tatu. Pasi na shaka yoyote hapa mmoja atakuwa na pointi 6 ama wote watakuwa na pointi 4, kwa sababu mmoja akipoteza anabakia na pointi 3, anoshinda anakuwa na pointi 6, Miembeni ataposhinda atakuwa na pointi 3. Lakini kinyume na hapo, Miembeni sare tukipoteza, basi hiyo itakuwa ni asilimia chache katika kufuzu.